Mtazamaji wangu, tangulize na tathmini ya COVID-19 humu nchini, na ni kwamba hofu imetanda katika kijiji cha Gikambura, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, baada ya watu 12 kufariki kutokana na korona katika muda wa chini ya majuma mawili. Watatu kati yao ni kutoka familia moja, yaani baba na mama na mtoto wao. Mwanahabari wetu Nayoma Sampao ana taarifa hiyo kwa kina.
Wakazi wa eneo la Gikambura katika kaunti ya Kiambu wanahuzunika baada ya kuwapoteza watu watatu chini ya siku 10 kutokana na COVID-19. Susan Wanjiku Muthiora alifariki tarehe 18 Julai, huku mkazamwana Victoria Mantui naye akifariki siku 4 baadaye Julai tarehe 22. Aidha, mumewe Wanjiku Charles Muthiora Gishoro aliaga dunia Julai tarehe 27 mwaka huu. Ni matukio yaliyowaacha wengi vinywa wazi.
My brother who has passed away, who passed away last week on Tuesday. He has been in the ICU for 12 days, but unfortunately he never made it, so akaenda. Na ndio tuko for we are having his funeral today. A few days ago, let's say on 22nd, we buried his wife, who also suffered from the same COVID-19. So we have lost 3 people within a week of the same family.
Tuko na hii janga na imetushangaza sana, tumeshindwa, nikaa tumevunja rekodi kwa Gikambura. Hata nilikuwa nauliza, kwani Mungu tumefanya nini? Tumekuwa na shida, lakini Mungu ni mwema.
Jamaa za watatu hao wamekuwa na wakati mgumu kutokana na misiba hii ambayo umewaacha na madeni makubwa ya hospitali. Haya yanajiri siku mbili baada ya gavana wa Kiambu James Nyoro kukiri kwamba serikali yake imekabwa koo na makali ya korona, huku kituo cha pekee cha COVID-19 cha Tigoni kikiwa kimejaa wagonjwa hadi pomoni. Kutokana na hali hiyo, hospitali ya Tigoni haipokei wagonjwa wapya kwa sasa.
We are already overwhelmed in Tigoni, and we may not be able to take any more patients, not because they have exhausted our beds, but because we cannot cope with provision of oxygen.
Wakazi aidha wameitaka serikali kuongeza idadi ya madaktari wanaohudumu katika hospitali hiyo ya Tigoni.
Unakuta daktari mmoja ako na watu almost 85, ana attend 85 people. Tena tungeomba serikali iongeze kama Tigoni, at least watusaidie waongeze madaktari, hata kwenda kulaza watu huko bila madaktari.
Katika wiki moja, kutokana na sampuli 7,067 zilizopimwa. Hii ina maana kuwa kiwango cha maambukizi kimefika asilimia 15.4. Wagonjwa 403 wamepona katika saa 24 zilizopita, ila tanzia ni kwamba watu 25 wameripotiwa kufariki katika takwimu za punde. Nayoma Sampao, NTV.
Na bila shaka mtazamaji, ni taarifa nzito kuhusiana na COVID-19, na cha kusikitisha ni kwamba siku zote kifo hakibishi hodi.